Ladies and gentlemen, ndugu zangu wa Tanzania, kwa mara ya kwanza mtoto wa kwanza wa Diamond Platnumz Lukuga, baba yake na Levo, tunaelekea Dodoma kwenye miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi. Tunaenda kumuona mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa pamoja tunasema mama hana deni. Kwa miaka 4 aliyofanya kazi katika nchi yetu ya Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan hana deni. Kuelekea 2025, 2030, Wasafi wamenikabidhi chopa helicopter kuelekea Dodoma. Asante Diamond Platnumz, asante Wasafi kwa kuniamini, kwa kunikubali na kunipa mamlaka ya kuipeleka chopa. Chopa hii itakaa Dodoma na mimi, itakaa Dodoma na Wasafi kwa siku zote za mkutano, siku zote za miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi, CCM. Oye! Asante Mama Samia Suluhu Hassan, asante, asante sana. Mungu akujalie, Mungu akufungulie. 2025 tushinde kwa spidi kubwa sana, tushinde ushindi mkubwa ambao haujawahi kutokea katika nchi yetu ya Tanzania. Wasafi FM, Wasafi TV wamemwamini babake na Levo na kwenda kupaa na kwenda angani na kwenda na hakikisha 100% tunafika Dodoma na tutasherehekea kwa pamoja miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi. Wasafi TV, Wasafi FM, Diamond Platnumz, Zuchu na wengine wote pale. Naitwa Baba P kutoka CEO wa 7 Media, Wasafi. Let's go. Nigga. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Mama hana deni.
Sasa
Unaenda kuipandisha hii chapa.
Eh.
Ya, basi mimi
Beni, unapandisha zote hadi inapopaa eh?
Naam. Eh.
Namtumia za juu pasta.
Zote.
Namtumia za juu basi short.
2 hours. Hey. Let's go.
Video picha.
Pilot wetu wa leo,
Nataka niwaambie kitu kimoja, ndugu zangu waandishi wa habari.
Pilot Mwagika.
Hii ni thamani kubwa nilopewa na Wasafi FM, Wasafi TV, Diamond Platnumz kunikodishia helicopter. Ni mara ya kwanza katika maisha yangu kupanda helicopter, na leo napanda, naipeleka mama hana deni Dodoma. Naenda kuwaonesha watu wa Dodoma kwamba Rais Samia Suluhu Hassan hana deni na ni haki yake kupewa miaka 5 mingine 2025, 2030 kuiongoza nchi yetu ya Tanzania. Rais wa nchi hii, mama yangu, mimi upande wangu nimekubali.
Namna hiyo kama unavyoshuhudia hapo ndipo ambapo msanii Baba Levo CEO wa Seven Media pamoja na mtangazaji wa Wasafi chawa namba 1 Diamond Platnumz akisafiri kuelekea Dodoma, na hiyo helikopta amekodiwa na Diamond Platnumz. Diamond ndio ambaye ameikodi hiyo helikopta ya kwa ajili ya Baba Levo kwenda katika mkutano ambao utahusisha miaka 48 huo katika mkutano huo wa Chama cha Mapinduzi CCM. Basi ndio hivyo, shuhudia chopa jinsi ambavyo inaruka na ndani hapo yuko Baba Levo na timu yake akielekea Dodoma kwenye shughuli za Chama cha Mapinduzi CCM. Kumbuke kwamba Diamond Platnumz ndo ambaye amelipa gharama za kukodi chopa hiyo kwa ajili ya safari hiyo ya kwake Baba Levo. Tazama mpaka mwisho video hii, hapo ndipo ambapo Levo anaruka hewani kuelekea Dodoma. Pia kabla ya kuruka hewani ametangaza kampeni maalum na atajumuika na waandishi wa habari kutembea kwenye mikoa zaidi ya mitano wakizungumzia mazuri ya Daktari Samia Suluhu Hassan, na inaenda kwa hashtag mama hana deni, kwa maana kwamba wakiangazia kazi zilizotukuka za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Hapa ni katika viwanja vya Seacliff, viwanja maalum kwa ajili ya kuruka chopa hizo. Huyo hapo Baba Levo, na hii ni Matukio Online TV. Tizama kisha tuachie maoni yako. Wasanii wamefikia katika levo hizi kwa maslahi mapana ya vitu vingine kama hivi Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa heri.